Baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, inawezekana mtu kuridhika na kipato chako?
Wewe hujaridhika?
Mimi tayari.
Sasa kwa nini unauliza swali?
Ndio nauliza kwa wenzangu.
Ah, okay.
Inawezekana?
Hakuna mtu anaridhika na kipato, hata mimi mwenyewe siridhiki na kipato.
Aya, kwa nini?
Sababu ya kwanza, huwa tunatafuta kipato ili tuweze kuishi, na kuishi kwenyewe mara nyingi kwanza inaanzia kwenye kula.
Sababu sasa hizi utafanya shughuli zako asubuhi, ikifika saa 4 saa 5 utabidi uende ukanywe chai, na mchana saa 7 hivyo hivyo, na jioni ni hivyo hivyo. Alafu sasa ukija katika mzunguko wa kimaisha huko sasa, kama unaitwa baba sawa, na wale nao wanakutegemea. Kwa hiyo wewe uweze ukawa unasema leo nimepata milioni 1 basi narudi zangu nyumbani tena basi.
Sasa
Yaani maisha yangu yatakuwa ndio hapo, haiwezekani.
Na mtu anayeridhika ni yule mtu ambaye alikuwa amejiwekea malengo kwamba baada ya miaka 40 niwe nimejiwekea, nimepata kipato kiasi fulani, ikifika nimefanya investment ya kiasi fulani imetosha, basi nitapumzika.
Hili swala la kuridhika kwa kweli si kweli, na ndio maana hata wale mabilionea wanazidi kutafuta hela kila siku. Kwa sababu gani? Kwamba unakuta mimi sasa hivi labda nisingekuja kupanda minibus ni kwa sababu tu kwamba natamani kuwa na gari yangu, labda ningekuwa na gari yangu. Kwa hiyo ni lazima nitatafuta pesa, sitaridhika, nitakuwa na gari, nitakuwa na pikipiki. Nitasema hapana, pikipiki hainitoshi, nitatafuta gari, gari bado sitini, nataka vitu vikubwa vikubwa. Niko nadhani ni kutotu, yani ni ile tamaa tu, yani tuseme kwamba mtu hamna ambaye hapendi maisha mazuri, hicho ndio kikubwa.
Tamaa.
Unajua unavyopata sana Mungu, yaani unajua Mungu anatoa riziki kwa njia tofauti. Anaweza akakupa wewe sana na wewe ukaajiri sana na ukalipa kodi sana.
Kila kitu ikawa sana.
Kwa hiyo kile kitu kikawa sana kile, ukawa umeokoa jamii kubwa sana na watu wewe wakawa wanakuombea lolote baya lisikufanye.
Sana sana.
Na ndio maana sana. Kwa nini watu wengine huwa wakipata tu kidogo tu hela ya kula 2,000 3,000 basi?
Inategemeana na mtu mwenyewe binafsi kwamba ni shughuli gani ambayo inaifanya ambayo inampelekea kufanya hivyo.
Nani kati yetu ana tamaa? Manake mnasema kwamba amridhiki.
Wote hapa tuna tamaa, ndio maana tunaondoka asubuhi.
Na ndio maana hela inakimbia, inaogopa.
Unatamani nini? Unatamani nini?
Kama nilivyokuambia dada hapa.
Mimi sitaki ya dada, wewe unatamani nini?
Mimi natamani nipate bodaboda ili nigumu kesho nisipande.
Na usipate ili upande.
Ili upande na wewe tena.
Niwahi mawasiliano.
Kaka kule nyuma.
Siwezi kuridhika.
Ukisha hiyo tamaa yako ambayo ni kiu, ukishaipata utaridhika?
Hapana, siwezi kuridhika. Nitatamani tena.
Unatamani nini? Labda ungetufungulia kidogo kitu unachotamani.
Ningetamani mfano nimepata bodaboda. Ningetamani niwe hata na bodaboda nyingine, hata kama sio naendesha mimi, nimpe mtu mwingine, nimpe kama ajira. Aniingizie naye apate kipato.
Unajua tamaa inakuja kutokana na position ambayo uliopo. Yaani ndio kama hivi tunasema kwamba unakuta mtu unakuwa na kitu fulani, kile kitu ukishakizoea unatamani tena kitu kingine kwamba kama unasema nilikuwa na hamu sana nipate gari. Ukishapata tu gari fulani labda, ukishaona gari nyingine tena unasema na mimi nataka gari kama. Yaani ni ile hali ya tamaa inakuwa inakuja kutokana na mazingira pia na kutokana na jinsi ambavyo tunaendelea kuishi.
Sasa kuridhika ni uvivu ama ni nini?
Kuridhika ni uvivu. Mtu ambaye anaridhika tu kwa kama hivyo unavyosema kama amepata tu kitu kaamua tu kurelax, huo ni uvivu.
Binadamu ndivyo tulivyoumbwa kwamba ukiwa na hela nyingi basi na matumizi yanazidi. Ni wachache sana kwamba akiwa na hela nyingi anabaki pale pale kwenye matumizi ya kawaida, lakini unapozidi kupata kipato kikubwa na matumizi yanazidi.
Kipato chako kilikuwa ni 200,000, watu watakuomba 10,000, 15,000, lakini kipato kikiongezeka mpaka ukawa unapata milioni 1, hakuna yani watu wataanza kuomba kama 50,000 hivi, laki, unaona. Na ndugu na jamaa na nani na simu zako watu watatafuta kwa udi na uvumba, na wewe utawasaidia, unaona. Kwa hiyo pia inasababisha yani, kumbe na mimi Mungu ameshaniweka katika hali fulani, na wewe utawasaidia na wale wengine, kwa mahitaji nayo yanakuwa mengi zaidi.
Kufurahi ni lazima katika maisha ya binadamu, lazima tuongeze vitamini. Twende kidogo tukafurahi pale.
Kulikuwa na makaburi ya ng'ombe, damu yote ilikuwa inapita ina. Acha bwana. Acha.
Naongeza hela.
Alifue vipi wewe? Yaani umeshatoka kuuza mbuzi alafu
Naongeza hela na wewe mbisi. Bwana, ngoja niongeze, naongeza.
Mimi achicheki na hela yako bwana, wewe cheza tu.
Wazee, unacheza ngapi ngapi hapa?
20,000 20.
20 wapi ni sawa, ona niweke.
Sasa unauliza embe kibada.
Hata hapa nywele zako kapi sijaona. Nini sasa?
Unasema ni
Mambo haya. Sio hivyo.
Kumbe sio hivyo.
Sio kazi, umetoka wapi wewe ngali nalo?
Nakata.
Tikide mani.
Sijaona.
Tecno J Boom 7.
Panchi.
Anfaisi fula Masai.
Sasa
Wewe tuongelee Kiswahili basi.
Ah, pato lanke medea.
Mwenyewe.
weka wote wote sasa, weka wote.
Sisi tunaweka.
Weka wote.
Naumwa mwenzio, mimi naalisha na mwalipwe kwenyewe akwambia kuendesha. Ugonjwa mpya Kitanzania.
Imo.
Njia panda kwenda Moshi.
Njia panda kwenda Kitaveta bana.
Tulia. Ushaliwa, ushaliwa.
We, tufanye basi.
Wewe umekuja na ndugu yako mzee wa kazi, mombe hata alifu akugee basi. Wewe tuomba sisi wenyewe tushachacha.
Tecno Phantom 5.
Singoja tuondoke.
Tufanye basi kama ndio tunaanza, mnidurishie langu. Aya, tumeshafurahi sasa, mada yetu inaendelea.
Unapopata ukaridhika ni tabia nzuri. Unapokuwa na tamaa ya kufanikiwa zaidi, hiyo ni tabia nzuri. Lakini unaporidhika, sio unaridhika kwa kukata tamaa. Na watu wameridhika kwa sababu amekata tamaa, labda ni maskini sana, ameona kwamba hataweza kutoka katika eneo alilopo, kwa hiyo ananyong'onyea, anakata tamaa, basi anaridhika katika hali alionayo, lakini katika hali yake, katika moyo wake bado anakuwa na kinyongo kwa mbali, japo ameridhika katika hali alionayo. Kwa hiyo wale ambao tunaridhika katika position tulionayo, turidhike, lakini tuone kwamba tuko katika position nzuri. Na yule ambaye ana tamaa ya kuendelea, awe na tamaa ya kuendelea, lakini katika mafanikio ambayo ni halali na ya kuisaidia jamii yake ambayo inamzunguka.
Turidhike kwa kutokuwa na masononeko, sababu unaweza ukawa unafanikisha vile ambavyo unavihitaji katika hali yoyote, lakini bado una masononeko. Inawezekana ukitoa msaada au mtu akikuomba kitu unakuwa na masononeko. Kwa hiyo watu wanaweza kuona una hali nzuri ya kimaisha lakini hauna amani. Hiyo ni haujaridhika katika, yani unakuwa na hali fulani ya masononeko. Kwa hiyo turidhike, kwa hivyo turidhike kwa kutokuwa na masononeko na tusiridhike kwa kuyatafuta maendeleo.
Kwa hiyo kutafuta hakupo kwenye kusema labda kuridhika, kusema kwamba utapata leo, kesho utakuwa tena huna haja ya kwenda kutafuta. Haiwezekani. Ndio maana utakuta mtu ana watoto watatu, wanne, watano na kuendelea. Hili ni jambo ambalo ni la Mwenyezi Mungu amelitengeneza, hatuwezi tukalikwepa. Sisi ndio tunalo, sisi tuliokuwa duniani, kwamba muda wako ukishakwisha anachukua nafasi ile mtu mwingine, naye anaendelea na heka heka hiyo hiyo mpaka naye muda wake utakapokwisha. Kwa hiyo kutafuta hakuna mipaka.
Unaona, watu wanasema kutafuta hamna mpaka, kila siku hamna kuridhika. Watu unapata na bado natafuta. Sasa nigundua baada ya kufanya na mimi tafiti yangu, nikagundua hela inakuwa ngumu sana kuipata kwa sababu inaongeza spidi. Watu tunaitafuta wote kwa pamoja. Kondakta ndani ya gari anashikilia kwenda kupata hela, dereva naye anaenda kupata hela, abiria wanapanda hapo anapata hela.
Masai.
Kwa nini sitafutia kwa shifiti? Wengine nalala, wengine natafuta, wengine kiamka.
Masai, ngoja nikwambie, wewe unasema wewe unaikimbiza hela, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hela iko mbele, iko mbele.
Ndio. Ndio.
Wengine hela iko nyuma zinawakimbiza wao. Wanaamka tu wameshapata simu. Alo, kuna dilili. Wanaenda hivyo, wewe kuna dili. Kwa hiyo hela zinawakimbiza wao. Kwa hiyo Hela zinawakimbiza wao.
Na bado wanatafuta.
Huu msemo wa kusema wewe unaikimbiza hela ni msemo wako. Kuna wengine hela zinawakimbiza. Kila saa simu zinapigwa tu. Alo, kaingiza bilioni 10. Alo, kaingiza hiki. Alo.
Tufanye basi ni nini basi ni kweli.
Basi ni nini ndio hivyo basi.
Tugeuze hiyo ikuwe ni nini?
Kuna watu wengine pia wangependa kutoa hoja yao, wafanyeje?
Natamani kwe ndo anapigwa dili. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, tupa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema wanaume wana nafasi gani katika kuzuia unyanyasaji kwa watoto? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Mtoto kwanza atakiwa akae mbali na baba yake au na mama yake.
Na baba anawashauri kwamba wakae karibu kwanza na wake zao ili wajue kuna tatizo gani kuhusu watoto wao na familia zao.
Nafasi ya baba hapo inaingia kwa sababu baba inabidi aiwezeshe familia vizuri, mahitaji yote ya muhimu, pamoja na kujenga mahusiano mazuri.
Mambo mengi tu kama baba ambayo unaweza ukajitahidi kufuatilia kwa kiasi fulani kuhakikisha kwamba mwanao hanyanyaswi.
Kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.